Wakati mgumu wa kutokubalika, ee Jehova, ninaomba tu msaada wako ukapate kuwatia nguvu, ukapate kuwapa moyo mkuu, ukapate kuwaimarisha Bwana. Wakati huu mgumu, ee Bwana, simama nao katika ibada hii, usiwapungukie wala usiwawache Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Ibada yote ukapate kuitawala na kuitamalaki, na sifa na utukufu ni zako Bwana. Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini.
Amina.
Oh, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mimi kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka tegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Tukapate kuanza ibada yetu malafu siku ya leo. Pendo kwamba Mungu wacha aitwe Mungu. Kwa kila jambo wacha Mungu aitwe Mungu. Basi mwili ndio unaingia. Kama ningependa tusimame wote, kama umeketi tusimame wote, tuheshimu kwanza Mwenyezi Mungu. Alafu kwamba pia pili tuheshimu kazi ambayo dada yetu amefanya nyumbani hapa. Karibuni sana.
Kwake Yesu nasimama.
Thank you. Wacha Mungu aitwe Mungu jameni.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwa kila jambo anatosha. Karibu sana wachungaji, mapastors na maaskofu wetu. Naona wanatembea polepole mwendo wa aste aste wanapoingia na mwili.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Pia wazee na viongozi kama mko ndani.
Mwamba ni salama,
God bless so much. Mungu abariki sana.
mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Asante. Ndiyo ni sala.
Mimi kwake Yesu nitasimama
Yeah. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
salama.
Ndiye mwamba salama.
Ya dunia yakiisha, mimi kwake Yesu nitasimama.
Oh, thank you Jesus. Ndiye mwamba.
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Hey, ni salama.
Nikimaliza kwake Yesu nitasimama.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Yakipita yote kwake Yesu nitasimama.
Oh, hallelujah. Ndiye mwamba
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Hey. Oh,
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru tukisema ni asante. Ni asubuhi njema na ni siku njema ambayo Bwana umetupa tena. Zaidi ya muno ukatujalia kukongamana hapa kwa makusudi yako na kwa upendo mwingi juu ya mpendwa wetu, ili Bwana kuweza kumpumzisha. Kwa hivyo Bwana, mbele zako tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunapoanza Bwana, tukaanze pamoja nawe.
tunapata kushindwa.
Kila mateka dhidi ya ibada hii kuleta confusion wala vinyago, tunakemea tukitimua zote katika jina la Yesu Kristo.
Tunakataa, teketea, ziharibu. Jina la Yesu Kristo.
Asante maana familia unawapa nguvu Baba, wakaweze kusimama kipindi hiki kigumu, na sifa na utukufu ni zako.
Asante. Hallelujah.
Uinuliwe maana wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Yes. Amen. Hallelujah. Wachungaji wetu wote, familia kwa ujumla, marafiki, majirani wote, viongozi wa mbalimbali. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Mzee wa ukoo aweze kutukaribisha mahali hapa.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Joseph Wesonga Maketo, nikiwa baba mdogo wa Michael ambaye amepoteza mama. Kwa niaba ya Wa mwaka kutoka Ilwanha. Nataka kuchukua nafasi hii first of all kurudishia kamati ambayo imeandaa hii mazishi. Wamefanya bidii sana kutuwezesha sisi kuja hapa kwa siku ya leo. Kwa niaba ya Abade nitamrudishia shukrani sana kwa huyu msichana wenu ambaye mlitupea kukaa naye mwaka. Amekuwa mtu mtulivu, mtu wa furaha, mtu mwenye kuchapa kazi. Kwa hivyo watu wote ambao wamekuja hapa kwa hii matanga, namkaribisha muwe huru, tusaidiane kumsindikiza huyu msichana wangu ili tumuombee Mungu amuweke mahali pazuri ambaye alimtengea.
Kama tuko na wajomba wa mwenda zake, tafadhali karibu.
Vile mnatuona hapa ni wa mjomba wa Mike. Kuna wengine wako pale. Haya, asante. Mi kwa jina naitwa Benedict Namunyu wa Hulunya kutoka kule Malaa. Mike ni mtoto wa shangazi yangu.
Majina naitwa Frederick Masinde, cousin wa Mike. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Wawire Wafula Joseph kutoka ujombani wa Mike. Kanisa ni maombi kwa hii familia. Asanteni.
Naitwa Edward Sinde nikiwa mchomba ya Mike. Nasema tu Mike, pole. Asante.
Sina neno kwa sababu hao watoto walikuja kwa nyumba yangu kuniaga vile walikuwa wanatoka matanga. Sasa baada tu ya siku moja nilipata simu, hata sina neno. Majina yangu ni Beatrice Wawire. Mzee wangu ndio anamfuata, ndio Mama Mike ndiye anamfuata mzee wangu. Asante.
Mimi naitwa Robert Namunyu, ni mjomba wa Mike. Mike pamoja na watoto wako, pamoja na mandugu, pamoja na familia na pamoja na kanisa nzima na waombolezaji wote, tunakuambia pole na tunasema kwamba umtumanie Mungu tu. Mungu ndio muweza wa yote.
Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Nuru Mkoya. Huyu amelala ni mtoto ya dada yangu.
God is very selective. Kama angeniuliza singepeana huyu, ningepeana mwingine, lakini Mungu tumwachie hayo yote. Kwa majina ni Crispinus Cherani.
Esie uno mwana wefu mbula kenyala khubolakho ta khuvera omwana wefu avere ashiri mutiti, lakini kosi khuleshele Nyasaye.
Na mimi kwa majina ni Hassan, si ni shangazi.
Esie nzia khubola luwango khubera omwi wanje niyetsile wanje sialomalomakho Luswahili tawe. Sasa khulwa heshima yiye nzia khubola endi Nasaye akakholile efwe khufuchilile. Ne embola omwi wanje oyo nomwana mulayi, mana khandi natsia nakhaba omusatsa bafwana naye kama uniform ndala ili. Abandu abo bosi bafwanana, bachenda nga makhanga, mana ko mujomba Nasaye akhutile omukhono ofuchirire esha Nasaye akholile, obe omundu wokhumanya mbu shosi shosi eshitsa imbeli wawo fuchirira. Elira nangwa Tom Barasa Opemo.
Shangazi, kama uko tafadhali, nafasi ni yako.
Kwa majina naitwa Betty Omondi, nakaa Mundika. Media ni mtoto wa ndugu wangu na bade omude buha. Asante sana. Mimi sitaongea mengi sababu yenye Mungu ametenda mwenyewe anajua.
Lakini Medi alikuwa ananipenda na alikuwa lazima ajue hali yangu naendeleaje. Kila wiki alikuwa akinipigia simu, Senge, Oluo. Alikuwa mtoto wa upendo, mtoto wa furaha, mtoto wa amani. Alikuwa msaada kwangu.
Unajua wewe ni unaita yule ambaye ametuacha mukhana wefwe, na kuomba tafadhali nafasi ni yako. DJ, tune kidogo.
Wamenilea kama mtoto wao, na mimi nilikuwa pia nimewaheshimu. Dadangu alinipenda sana. Barikiweni.
Kwa majina ni Ginigonda Mary Abwala. Media ni dada yangu, Media ni rafiki yangu. Media amekuwa msaada mkubwa kwangu. Media ilikuwa akisikia tu uko na shida mpaka atakupigia simu akuulize, Mary, ni nini inaendelea? Ukimwambia kama ako na nafasi atakimbia akuje, kama hana nafasi atakwambia nimesikika, lakini tafadhali hata kama una fare panda tu boda nitakulipia. Atakuja akuambie Media, imefika mahali mtoto wangu akakwama school fees. Media aliunda WhatsApp nini kuchanga pesa kwa WhatsApp mpaka pesa ikafika, akatumia mtoto akarejesti mtihani. Kwa hivyo nimepoteza, na Mungu amrehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Caroline na mimi ndiye mwenye Media nafuata mara pili. Amekuwa dada yangu mzuri. Wacha tu kukua dada, amekuwa rafiki wa karibu, hatungemaliza hata siku mbili bila kuongea. Sasa vile nilisikia amekufa, naachia tu Mungu. Kenye tunaomba Mungu vile amempenda, amchukue na amweke mahali pema, aishi na yeye milele.
Sasa nafasi hii nakaribisha ndugu wa mwenda zake.
Kwa majina anaitwa Titus Makoha, mwenye amelala ni dada yangu.
Mimi naitwa Constant Makoha Nahone. Media ni dada yangu.
Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama tumekuja kuombeleza, lakini tunajua kila mtu ataenda. Na huyu hakuwa anastahili kwenda katika siku za sasa, ijapokuwa ni huzuni na huruma. Bwana asifiwe. Mimi naweza sema hivi, ijapokuwa ni mdogo wangu, lakini amekuwa kama mama kwangu. Kila wakati alikuwa akiniita na kunisemesha. Hata kuwa kwangu ni historia sitasema, lakini alinichangia pakubwa. Alisimama na mimi pamoja na mume wake. Mume wake mwenye mnaona ameketi huyo, alipiga chakula kwa harusi yangu, na yeye alikuwa karibu bamba tu bamba, akiniongelesha jinsi nitakavyoishi kwa ndoa. Hata wakati nilisikia kwa kuwa ameondoka, sikuamini. Niliuliza mtu mwenye alinipigia simu mara tatu, mnasema ni nani? Ati huyo huyo tu. Hata kazi sikufanya, miguu karibu ingevunjikia kwa gari. Nilianza tu kutetemeka nikana kwamba niko na pressure. Majina naitwa John Echesa Amukoya. Dada yangu, mbele za Mungu tutakutania huko.
Kwa majina mimi naitwa Ruben Wafula Amkoya. Huyu ni dada yangu, sisi ndio management na yeye. Asante.
Kwa majina naitwa Dennis Wafula. Mediatrix ni dada yangu na tulikuwa tunawasiliana kila mara kwa mara kwa sababu tulikuwa tumeanzisha ile association inaitwa Kwetu. So mimi nilikuwa coordinator wake na ndio afariki usiku wake tulikuwa tumeongea kama tumeweka mikakati kwamba ifikapo tarehe 26 ya mwaka jana tungekutana so that at least tuongee vile tunaweza jamii yetu ya Aberdare tunaweza kuzana. So Aberdare tumepoteza mtu mzuri sana na pia Bamwaka wamepoteza. So mimi nasema tu poleni na Mungu awalinde. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dennis Sekana, Na Mediatrix ni dada yangu ambaye tumeweza kushirikiana kwa mambo mengi. Nikisimama hapa, wametaja kikundi kimoja cha kwetu Abade. Sisi, mimi na Mediatrix tuliunda hiyo chama, tukasema tukutane tuwe tunasemezana kila wakati. Na kwa hivyo wakati Mediatrix ameenda, ameacha pengo kubwa, lakini tutajaribu kuliziba. Yeye ndiye alikuwa mweka hazina wetu na alikuwa anafanya kazi mzuri. Mediatrix alikuwa mfanyakazi, alikuwa mtu wa kazi mingi, na hata wakati amepumzika ni ile pressure ya kazi. Mimi naamini ya kwamba ukifanya kazi bila kupumzika, saa zingine inaletanga madhara kama haya. So wakati mwingine tuwe na wakati wa kupumzika. Kufanya kazi ndiyo tufanye kazi, lakini tuwe na wakati wa kupumzika. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Waombolezaji wote hapo jamboni. Ndio, mimi kwa majina naitwa Wilhelm Okangasero Nyende Nyende. Hiyo ndio majina yangu. Na wamesema niyo mfupi nami sio mfupi. Na tena wanasema mambo pawe machache. Unapatia mtu chakula na unamwambia usikule sana. Mimi nitaongea taliboka liboka kwa machache kidogo. Sababu yeye alikuwa dada yangu. Nami nashukuru sana watu wa kanisa. Tulikuwa na hapa kwa mchango. Walikuwa wema wakafanya. Ndio wafanye mataki kaonekana. Ifuatayo bakhotsa ngene bali khuruleyo. Bali babelala nafu lakini bandu bisindeka sana bamwaka. Sengi zanga dawe. Wao na watu heshima. Bari zanga nempira lwani kheyo buyovu khane ni bandu wa ovyo ovyo. Bandu nyende nyende kabisa. Hakuwa pamoja nasi tena madharau. Wawache kabisa. Wametuacha tena wanyawa kita kandi mwana utabadilisha mwaka itakuwa tabu. Kama anavyo hiyo ni vyao, lakini wao ina heshima. Hiyo peke yake ndio mimi nasema Media ananifuata mara sita ngapi? Sasa wacha niwachie ndugu yangu azungumze mengi. Ese mbona kwa mazika zanga dawe.
Media ni dadangu. Kwa nyumba yetu mimi ndiye first born, na yeye ndiye last born. Na ni mtoto ambaye nampenda kabisa. Na hata nilikuwa nikiomboleza, nashuhudia tu ile ambaye naona, vile nilisema jana kanisani, ile ambaye naona naamini kwamba ako katika mahali pema. Nikiangalia hivi nasema kwa mkwasi nataka tena muhakikishie kwamba kazi ambayo mlisaidiana kufanya ni kazi maridadi. Naomba tu watoto Jose, Philo, Oble, mkae vizuri na baba yenu na msaidie, kwa sababu vile hali hii inakuwa hivi, saa zingine inaweza kuleta shida shida na pia akakosa nguvu. Msaidie aendelee kuwa na nguvu. So kwa sababu nyinyi mko, hata tukiwa tunaomboleza, naamini Media maisha yake bado inaendelea, na naamini kwamba utukufu wa Mungu bado unaonekana katika mji huu.
Majina yangu ni Lilian Wafula, Mediatrix akiwa shemeji yangu.
Kwa majina naitwa Judith Brenda Makoha. Media ni in-law wangu, na wakati nilioleka, shemeji wangu wa kwanza mimi kumjua ilikuwa ni yeye. Hata nikajua ni yeye ndiye amezaliwa na mume wangu tumbo moja. Kisha baadaye ndipo nikajua hao wengine. Shemeji, enda kwa amani.
Asifiwe. Wanyangu Irene, poleni.
Media ni mwana mbochange. Kwa majina naitwa Maximila Odongo. Media ni shemeji yangu.
Nitasema machache kuhusu my sister in law. Kwanza nashukuru Mungu kwa maisha ya huyu msichana. A gift to our family, na nasema asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye alituletea kama zawadi. That was a smiling machine. Hata ukiangalia hapo utaona Media akismile. Ukikutana na Media, kile kitu cha kwanza kuona katika uso wa Media ni smile. Media, Walk towards God with that smile. Sing before him with that smile. May God rest your soul in eternal peace. Amen.
Kwa majina naitwa Reverend Claudia. Mediatrix alikuwa our last born. Kama kuna mtu amekaa na yeye, ndaanza kuikhala naye nari class 4. Nembetsanga nabo babiri bariongo balondana inyuma eyo paka ngiyakhasoma paka ngiyakhamala ata nadekhanga khwali naye ndamwekesia nende lwanikha njaka khwekesia nende miaka ye nende miaka 21 niye ni ali class 8 naye Medi ali class 4. Barata khurulao khuni banza khulolana pengine banzira khulolana na skuli eyo khana kha class 4 khalolanga khumundu uli class 8. Na hata ndena isikaba mbu balinde relationship lakini babirabirananga khale nibabukana nakheyo nibabola runali tsinguwe sikuli syefwe khandi tsimbakha tsyanzira mwami yetsa omuwe. So kwesie to me au kwangu alikuwa kama our last born, lakini alikuwa kama mtoto wangu kwa vile nimemlea sana, na Mungu alicreate time, alitengeneza wasaa mwema sana kwamba wakati kama ako karibu kwenda tukae na yeye zaidi. Tarehe 13 tukiwa tunajiandaa kwenda harusi ingine ilikuwa kule Budalangi ya kanisa yetu, tulikaa na yeye sana, tukakula, tukapiga hadithi, tukatengenezwa, tukarembeka. Na asubuhi Saturday 14 akakuja kunipitia asubuhi sana, akasema yeye anataka kwenda kurembesha watu kule Budalangi, na hiyo kazi aliifanya vizuri. Watu walirembeka mpaka nikashangaa, nikasema hata mimi nikitaka kujitokezea nitamuuliza hii alikuwa anaanza na nini, kwa vile aliniambia sijui ni foundation, sijui anaweka nini. Na alifanya hiyo kazi kwa moyo mmoja, na akatokezea amevaa purple. Nilikuwa nafikiria tu ile amevaa ndiye atakuwa nayo kwa harusi. She was looking like an angel. Simpee Bwana makofi hata kama ni kwa matanga. Wacha tuseme hiyo. Na baada ya hiyo tukarudi, ndiye akufe tarehe 21. Tarehe 20 tuliongea sana mpaka saa 5 ya usiku hivi, nikamwambia mimi nimechoka, naye pia akasema wacha tuongee kesho yake, kwa vile niko na nguo mingi za wateja, nataka kudispatch kabla ya Krismasi. Kwa hivyo asubuhi nikawa kuna kajambo nilitaka nimuulize, lakini nikasema tutaongea tu jioni, kwa vile saa hizi ni wakati wa kazi. Kidogo nasikia simu na ni simu yake, nikamwambia, nikasema ha, kumbe nilikuwa namwaza na yeye ananiwaza, na mbona asubuhi hatujaiongea asubuhi kama hii? Kwani ako na jambo? Hiyo ni mambo tu yalikuwa yanapita kwenye tafakuri mawazo mwangu, na nikamwambia sis, Bwana asifiwe. Alafu ni kijana ananiambia ati auntie, nataka nikuambie usishituke and you be strong. Nikashangaa, be strong na nisishituke, what has happened? Akaniambia mama ametuacha, tuko Tanaka. Mimi nilishangaa na nikapiga nduru ama nikatoa ukemi kidogo tena, nikachanganyikiwa, nikasema amesema baba, amesema mama. Kupiga alikuwa nini? Mteja, kwa sababu nilikuwa hata aliniandaa, nilikuwa nimevaa kutoka Nikaenda mara moja mpaka Tanaka. And I got that smiling machine, busy smiling and in peace, but gone. Mungu ambariki. God bless her. Mungu akuwe naye.
Mimi ndio mdogo wa baba zake vile tuko hapa. Kwa hivyo Mediatrix alikuwa ananipenda kama vile mmesikia, na nimeona kweli alikuwa anapendwa na watu wengi. Kwa hivyo sitasema mengi. Biblia inasema mtu atafuatwa na matendo yake, na matendo ya Media yanaonekana hapa duniani. Kwa hivyo mbinguni atapokelewa vyema. Asanteni.
Mimi kwa jina naitwa Francis. Media ni mtoto wangu kitinda mimba.
Mi kwa majina naitwa Jackson Mukide, natoka Mungati sub-location, Msakadi area, mahali ambapo Media amezaliwa. Na Media ni mtoto wangu ambao mimi kwa wote mimi ndio nimelea Media, kwa sababu ni hapa ni hapa. Nilikuwa napenda kutembea na Wilhelm Odongo huyo, hapo ndio ilifanya nikalea Media huyu, na yale ambayo amesema yote ni ukweli. Media alikuwa mtu wa kucheka kama kangali kadogo. Ukifika tu Media anakuchekea mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa mtu wa kicheko.
Mimi kwa majina Gabriel Bunyasi. Mimi ndio babake Media namba 5.
Mimi kwa jina naitwa Gervas Kukonya, lakini Media amekuwa mtoto wangu mzuri, hata harusi yake mimi nilihudhuria.
Okhufwa sikhwekesa mbo khulekhane khaba, khandi bado khuli bangi, yetsa sa elinje linje bilondana nende amani kaye. Kho mururekhere abali alala bosi paka mulala siakhabola mani nomba malayi kong'ene khaba, amakosa kabetsangawo. Mufukire bamwaka khurulekhera, sembulire sauti be, mufukire khurulekhera. Asante sana. Kwa majina naitwa Fredrick Kokonya Barasa, mimi ndio babake mdogo.
Mimi kwa wazazi upande wa baba wa Mediatrix nafikiri ndio mzee sana, na baba Mediatrix mzee Ndugu Joseph Bunyasi alikuwa rafiki yangu sana. Abade ni watu wanapenda heshima, Abade ni watu wanapenda mwelekeo na good relationship. I'm sure khotsa walaukholera isamba yabakholanga khale walakonya another smiling machine hata nali musengetsana wako ularera ingulu wano murio muno.
Kanisa na waombolezaji wote, ninawasalimu kwa jina la Yesu mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ni rafiki wake mwenda zake pamoja na mumewe. Hawa ni marafiki ambao wamenipenda viwango sawa. Mama amenipenda kama tu vile mzee Reverend Mike vile amenipenda, na mimi pia nimewapenda viwango sawa. Kwa hivyo kama rafiki naweza kuwa na mambo mengi ya kusema, lakini naenda kusema mambo machache sana kwa sababu ya muda. Tunataka tupeane nafasi pia kwa kanisa. Mchungaji ama Reverend Mike tumejuana over 15 years ago na tumefanya mambo mengi pamoja. Na watu huwa na marafiki wengi. Hata simu yako sasa ukiangalia imejaa watu na wengi wao ni marafiki. Lakini kwa hao watu wote ni wangapi unawaamini ukawaambia siri ya ndani yako? Ilifika wakati mwaka wa 2016 Reverend Mike alipata nafasi ya kwenda ng'ambo, alienda Amerika. Kitu ya ajabu, alihand over familia yake kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa na jirani hapo, wewe unaweza amini rafiki yako na familia yako na mke wako, na wewe pia mama unaweza aminika na rafiki ya bwana yako. Bwana Yesu asifiwe. Naona huyo ni rafiki. Kwa hivyo mimi binafsi nimepoteza. Media alikuwa ni rafiki yangu, nilipenda sana kukaa karibu na yeye. Kwa huo mwezi mmoja kasisi alikuwa Amerika, ilikuwa kila asubuhi na kuja hapa, kwa sababu alinipatia mpaka na pikipiki yake. Nikawa nakuja kumchukua mama, nampeleka pale kazini, ninamrudisha, ninaenda na pikipiki kwangu, sababu wakati huo nami nilikuwa tu na baiskeli. Ikawa pia rahisi kwangu kufanya shughuli zangu. Mwezi mzima rafiki amekuachia jamii. Hawa vijana walikuwa ni wadogo. Na kwa sababu hiyo nilipokuwa nataka kuhalalisha ndoa yangu, niliona kwamba awe mzazi wangu upande wa ndoa. Kwa hivyo amenisimamia mwaka uliopita, ndoa yangu ni yeye alinisimamia pamoja na mama ambaye amelala. Kwa hivyo upande wa ndoa amekuwa ni wazazi wangu. Nimepoteza rafiki, na kwa rafiki yangu mimi siwezi kuchukua nafasi ya huyo mama. Kitu cha ajabu ni kwamba aliyepoteza zaidi is my friend Mike. Kwa sababu sio kuwa tu bwana na bibi, these guys they were friends. Kuna watu wengi leo hii wameoana lakini sio marafiki. Lakini hao walikuwa ni marafiki. Ndugu yangu Mike, Bwana Mungu akupe faraja. Na ninashukuru kwa sababu amekutia nguvu. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupunge mkono namna hii ya kuonyesha tuko hai. Sina mambo mengi ya kusema, bali pole zangu zinamwendea ndugu yangu Mike pamoja na watoto wake. Alipokuwa anahalalisha ndoa yake, sisi ndio tulimsimamia, mimi na mke wangu. Mimi naitwa Oparanya, mke wangu anaitwa Beatrice. Mediatrix, watu wamesema mambo mengi kumuhusu ambayo ni kweli. Mediatrix, kusema ukweli, she was a game, she was charming, she was, yani yule mtu mwenye unaweza kudefine mambo yote. Anytime we could meet, alikuwa ananiita daddy. The last time we met, tulikutana pale junction ya roadblock, nilikuwa nimeenda kununua mahindi choma. So alipoona nanunua mahindi choma akaniuliza, "Daddy, kwani unataka mahindi choma?" Nikamwambia yeye, mimi napenda mahindi choma. Akaniambia nitakuletea mahindi gunia mzima. And it was just one week before her death. Kwa hivyo we have lost a great friend, mtu mwenye alikuwa ni wa urafiki sana. Kwa ndugu yangu Pastor Mike, ni kwamba sisi tutasema mambo mengi tu hapa. Tutasema mambo mengi tu hapa, but we cannot fill the void. And wewe ndio utakuwa daktari wa kwako wewe mwenyewe. Kufika jioni hapa hakutakuwa na mtu. Sisi wote tutakuwa tumeenda. And rarely shall we call you. Sasa hivi wewe utakuwa daktari wa wewe mwenyewe, kwa sababu in a few minutes or hours tutakuwa tuna lower down dada yetu, and it will be real that she is not there. It will now be very real. Na kwa hivyo what you can do, as much as we may advise you, it is upon you to accept that it has happened. It has really happened. Otherwise, pole. Mungu awabariki.
Wakati huu ni wakati mgumu sana. Najua wote tumekuja kuomboleza na familia ya ndugu yetu Michael. Na kwanza nataka kushukuru our colleagues tunajiita ICSIPA Comrades kwa kusimama na Michael. Mimi naweza tu sema kwamba Mediatrix ni mtu ambaye tulijua kitambo sana, manake tulianza kufanya kazi na Michael hata kabla hajamuoa. So sisi tuko na zile memories tukienda kwake akitupikia even before they started getting their children. So we really have those deep memories when we worked with Michael. Ni wakati mgumu sana, lakini ni jambo moja tu ambalo naweza sema.
Kwamba Mungu peke yake ndiye ambaye ata comfort familia ya Michael. Sisi tuko hapa kama binadamu, lakini Michael ni vizuri unamjua Mungu na familia yako, na tunakuhand over tu kwa Mungu.
My name's Dr. Olo Stella, and I'm the team leader for 96. Though most of them call me the CEO, but I'm their servant. So I'll not say much because we are still confused as Team 96. Very sad. At some point we were angry at God because God has taken the best that we had. Medi, as we called her, was our treasurer. An opposed treasurer ever since we formed the Team 96 as a group. In school, Medi was the smiling machine of the school. Very dedicated, very focused. In our team, she was the fashionista. The last class we had with her was the home science class, and she used to top the class. So by the time we were forming this group of 96, we were very low key. And every time Medi would urge us, can we please come together and do something? The last time I spoke to her personally was on the 14th, and that was after one of the team members posted a picture of the Ambira alumni group, which had a lot of old people. So for like 3 hours, I didn't comment on the photo. Then she called, and I was at work. I told her, I'm going to call you after about an hour. When I called, we spoke for 2 good hours. And she was like, Madam CEO, when are you coming to Busia? When are we going to have our meeting? So I told her, I'm going to liaise with the major alumni chair, then we can know which date, because normally we meet after Christmas, either 26th, like last year we met on the 26th after Christmas. So ideally she knew I was coming home for Christmas. So I told her, let me first liaise and see if the major alumni group is going to have a meeting, then we can join them. And we laughed a lot. And she told me this time when we're going to meet, I want you to elect another treasurer. So I told her, that is not upon me. Let us just first meet, and then we'll see if we can elect somebody else. But one thing that stood out about Medi was how Medi was loving and how she talked about the family and the husband, Pastor Mike. Medi was like none other. Standing here talking about her, I feel like I don't have all the words because I would write a book about Medi. We are at a loss. We actually, up until this moment, we don't know how we are going to handle the team without her, because she has never missed a single meeting during our meetings. Not just because she was the treasurer, but she had a passion of working together. Sometimes last year, she led the team to go help 3 disabled children in Teso South. A very dedicated member that we had. All the charities, she was on the front line of everything. We are going to miss her. We are going to miss her really much. We just pray that the Lord will give Pastor Mike and the children a peace that surpasses all understanding. Thank you.
Thank you. I said my name is Pastor Charles Asoka, Team 1993. Thank you.
Yeah, so mine, I would want to address our brother. If we do not accept that it has happened, then we will not move on. The reality is that she's no more. And you must be strong for the sake of the children that are looking unto you.
Kwa majina ni Patricia Juma. Ningependa kuwashukuru wote wenye wamekuja kutusaidia kusindikiza Mama Media. Mama Media amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Amekuwa rafiki yangu for 23 years. Tumetembea naye pamoja mpaka imefika wakati watu wengine wanafikiria sisi ni madada. Wakikuja penye tunafanya kazi wana confuse. Wanafikiria Ni mimi ama wakati mwingine ni yeye. Ningependa kutoa rambirambi kwa familia. Mumepoteza. Mumepoteza kwa maana mama alikuwa umbrella. Umbrella ambayo ilikuwa inaleta shadow kwa hiyo familia. Na ni Mungu pekee anayeweza kuwaliwaza. Ninashukuru kwa maisha ambayo Mungu alitupatia tukakutana na Media. Waliosoma walisema life, fateful meetings, death and goodbyes are the four cycles of life. Maisha inaanzia kwa kuzaliwa. Mungu anakupangia wale ambao utakutana nao kwa maisha yako. Mungu anapanga wakati wao wa kuondoka na inabidi tuseme kwa heri. Wakati Media alizaliwa, Mungu hakutuomba permission ya kwamba azaliwe. Kwa hivyo wakati anamchukua pia hawezi kuomba permission akimchukua. Wanasema ya kwamba tushukuru Mungu kwa yote, but at times it is so hard kushukuru Mungu kwa yote. Mungu awaone. Asanteni.
Kwa hivyo, these are the six sisters and six brothers. Our sister Media, may your soul rest in peace. We love you, we love you, we love you.
Nimesahau wakati tumekuwa kwa Six Sisters tumetembelea parents, parents in laws, na huwa wanafurahi sana. Hiyo idea ilikuja ya kwamba wakati mwingine sisi tuko hapa tunaishi vizuri, but hata wakati wazazi wetu hatujui penye wanalala. Tukasema tuanze na kufurnish bedrooms za wazazi. Tulitembelea wazazi, tukatembea parents in law. My parents in law walikuwa so grateful na walijua urafiki wangu na Mediatrix. Na leo walisema kwa sababu ya hiyo na ile ugeni tulipeleka huko tu kuwashukuru kwa kukuwa wazazi na kutuzalia waume, wamekuja kuzika. Simameni tu mpunge mikono. Asante.
Okay, thank you, the six sisters and six brothers. God bless so much.
Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umenikumbuka Baba. Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umejibu maombi yangu.
Haleluya. Kwa mara nyingine sasa tunataka tusikie kutoka kwa Bwana wa mwenda zake, na tunaomba utulivu.
Bwana asifiwe. Ninashukuru wote ambao mmefika, marafiki wale ambao tumefanya kazi na nyinyi, tumehusiana kwa njia moja ama nyingine. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki kwa kuhakikisha siku ya leo inafanikiwa. Labda kabla sijanena, ningependa nipee hawa vijana ambao niko nao ma Gen Z, niko hapa na Gen Z. Najiita ma Gen Z. Sasa nitafanya hivi, utakuja huku. Simamia hapa. Then nitaanzia mwisho. Najua kwa hii familia tulikuwa tumepoteza the only girl. Tulikuwa tunasema the only girl. Tulikuwa six, ilikuwa six or five. Five boys and one, the only girl. So tumepoteza the only girl. Lakini tunajua tuko na many girls coming. Asante.
Okay, praise God. Mi naitwa Ayub Juma. Like, okay, tuseme yeah, she's mwenye ame rest in peace ni mom, not real mom, lakini sasa mi husema like nikaa alini adopt, so akakuwa ni kama my mother. Ile design hadi ilikuwa kwa friends wake wote venye umeona hii concrete yote iko hapa, alikuwa ana introduce anasema ako na Mi ni twin brother, like mi ni twin brother wa Baraka mwenye ni last born, lakini haikuwa hivyo. Na of which tulikuja tukavibe hadi ile watu walikuwa wanaona like tunafanana, watu wengi walikuwa wanafikiria ni ukweli. By the way, amekuwa mentor wangu kutoka nikuwa mtoi hadi saa hizi, na ilikuwa hadi inafika time ana make sure anakupigia simu wiki haiwezi isha kaa hajakupigia simu, anakwambia mbona nyi watoto saizi hamtaki kunipigia simu? Mbona ushaikaa siku moja full ikaisha kaa hujapigia manzi yako? Mbona usipigie mzazi wako simu? Na of which tulikuwa tunaongea, inafika time umeongea umeongea umesahau hadi unaongea na mzazi, unaanza kushare mpaka anakuuliza anataka kuona manzi yako, anakuambia umtumie picha saa hizo. Unashtuka, kwa nini naongea na mzazi? Enyewe alikuwa vibe, si uongo. God ameamua kumchukua, acha tuachie yote God. May her soul rest in peace. Ayub Juma.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Daniel Baraka, mi ndo last born. Narudishia tu Mungu shukrani kwa sababu yote ni mipango yake, though ni ngumu kukubali, lakini acha matendo yake yatimie. Mom, rest in peace.
Bwana asifiwe wote. Napenda kuwashukuru kwa kujiunga na sisi kuja tupumzishe mama yetu. Amemaliza mwendo wake salama, amepumzika. Nasema ni asante. Naweza mwambia apumzike kwa amani. Tutapatana siku moja. Shukrani.
Labda nimevunja protocol kidogo, yeye ndio first born kwa twins, lakini amekuwa away. Sasa nikataka huyu mwenye amekuwa karibu aongee nyuma yake. So karibu.
Habari zenu wote. Nashukuru nyinyi wote kufika siku ya leo. Mama alikuwa mtu mzuri, alitupa nguvu na alifanya nikakutana na wengi, na utanisamehe kidogo MC, nita introduce kwa watu wenye mama alifanya nikakutana na wao. Familia ya Mzee Juma, Zedekia na mama, msimame tu tena. Hao watu wawili wamekuwa wazazi kama wangu. Na ni mama ndiye alifanya nikakutana na wao. Wamenilea, nimeishi na wao, walinichukua kama mtoto wao. Kule Budalangi niliishi na wao nikifanya kazi huko. Asanteni. Pia ninaweza shukuru pia Patricia na mume wako. Mungu awatie nguvu, mzidi kuwa na huo moyo. Kuna pia group ingine ambayo mama mwenyewe ndo alifanya nikakutana nayo, ambayo nimekuwa nafanya nayo kazi. Team Flap, you sit for the child, msimame pale mko, najua mko mahali fulani hapa. Asanteni sana kwa kufika, na nitampa tu director wetu dakika tu moja afike tu hapa na wasalimie.
Labda kwa sababu ya time akikuja, ninaomba huyu kijana yangu pia aseme kitu, inaweza kuwa fupi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dan. Niko na mengi kuelezea juu ya mama. Like kuna kukutana na mtu, kuna kupatana na mtu na kuna kuokota mtu. Hivyo vitu tatu zina impact tofauti. For me, wacha niseme everything, kila kitu. Mahali utaniona, chenye nitafanya, chenye nafikiria, haijalishi vile napendwa na watu, yote ndasema tu ni asante kwa mama. She's more than a mother mwenye anakupea Zaidi ya kila ako nacho mwenyewe. Alinipata nikiwa mdogo sana, mdogo, akanilea, akanipa ile mapenzi ya mama ile sikuwa nayo. Like unapenda kitu kuliko chako, ama unapenda kitu kama chako. It was more than blood. It was more than relationship. Siwezi sema ilikuwa nini. The bond mom alitupa, alituelekeza katika njia ambaye sidhani kama nitaipata mtu atatuelekeza katika hiyo njia.
Kweli pole familia ya Mike na watoto na waombelezaji wote na marafiki wa Media. Pia Media alikuwa rafiki wetu na tumefanya naye kazi almost 8, I think 8 years, 6 to 8 years, akishona uniforms za watoto mayatima kutoka sub counties nne, Samia, Bunyala na Mbale na Matayos, karibu watoto 6,000 akifanya hiyo kazi, na kila aliposhona alikuwa na zawadi uniform 5 kwa watoto mayatima. Kuna lesson ambayo tunataka kujifunza katika maisha ya Mama Mediatrix. Unapojifanyia kitu, hakuna kuna kitu unafanya, lakini ukifanyia watu watakukumbuka, si ndio? Watakumbuka, hata Mungu atafanya nini? Atakumbuka. Every time you treat yourself, there's nothing you are doing. But if you treat others well, that will be remembered. Na hayo mazuri ambayo nyinyi wote mmeongea tukiwa hapa, mama anaenda nayo. Tujifunze kitu. Tukitoka hapa, usikule tu vizuri kwako. Angalia jirani, si ndio? Angalia ndugu, vile Six Sisters wanafanya. Yale mnafanya watamkumbuka, si ndio? Na mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho, I think Mama Mediatrix kuongea naye. Ilikuwa karibu saa 1:30. It was very unusual. She called me kwa sababu ya hiyo kazi na akaniambia, "Joseph, ningependa mtupige jack tumalize hii kazi kwa sababu naitaka kwa haraka." Nikamwambia kwa sababu ya festivities wacha tufanye January. Akasema yes. Saturday morning fariki. Hatukubelieve. We never believed mpaka tukakuja kwa boma hapa kuhakikisha ya kwamba kweli ameenda. Kitu uzuri amewacha mazuri yatampeleka wapi? Mbinguni. Hiyo tu ndio lesson kubwa ambayo tunaweza kusema.
Six Sisters, mumekuwa kama wazazi wangu. Yeyote mwenye ako hapa ambaye amefika hapa na amejihusisha kwa kitu moja ama nyingine, nawashukuru sana. Nikiongea tu kwa nusu sekunde kuhusiana na mama, alikuwa mtu mcheshi, alikuwa mtu sijui kama kuna mama kama huyo mwenye mimi nishaiona. Kitu tu moja tu yenye ninakumbuka vizuri, na labda angekuwa hai siku ya leo, ingekuwa bado siri yangu na yeye. Nakumbuka Jumatatu tulikuwa tumemaliza, tulikuwa tu kuna shughuli fulani hapa kwa boma, na mzee akasema, "Filo, leo sijisikii kuingia town, enda leta mama yako." Na nikaenda. Tukirudi akaniambia, "Filo, siku mimi natamani kuendesha gari. Na sasa kenye tutafanya, tutakuwa tunaiba na wewe gari. Tuweke mafuta kama babako hajui, mimi nitaendesha, nikimaliza nitaenda tu driving school kuchukua driving license." Pole sana kwa hiyo siri. Imebidi nitoe siku ya leo. Na mama alikuwa mtu ambaye ukikuwa na changamoto yoyote mlikuwa mnaongea. Na mkiongea lazima mtapata suluhu. Na kama mtapata suluhu, atakwambia ngoja utarudi ndio utapata suluhu. Hakika nitakumiss mama yangu. Ni hayo tu.
Pia tumekaa sana, mimi sitachukua muda mrefu. Hawa ndio nilikuwa nawaambia the six boys, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu the only girl. So the only girl is gone.
Na najua tutapata more girls. Si hao ni wanaume? Hata nilikuwa naambiwa nirudi kwa Vadeni nipewe ingine, nisipopewa niko nao, hataniletea wasichana. Si ndio? Si wasichana watajaa hapa wengi. Amen. So ninashukuru ninaposimama hapa kwa ajili ya wewe na kwa ajili ya mama mwenye amelala. Huyu mama, one thing ninaweza sema juu yake, alikuwa my spiritual and physical mentor. In fact, wakati aliaga kwa my post niliandika rest in peace my doctor. Wale ambao walisoma mliona ilikuwa imeweka doctor. Kwa nini niliandika doctor? Alikuwa daktari wangu kiroho na kawaida. Mimi napenda kidheri, napenda soda, na hizi zote kwa mtu mwenye ako na ulcers zina react. Sasa tungekosana, na kwa sababu napenda na ngoja kama ajui naiba na kula. Akigundua anasema umekula, akimaliza atakuacha, ataongea na anachukua omeprazole anakupea. Sio ni daktari? Najua mama wengi ataanza sasa kutoroka, anaongea sasa mtakosana. Hata ongea na wewe, hata kupea suluhu. So angenipea omeprazole na meza, tumbo inapoa, lakini nimekula githeri. Cha pili, kama my spiritual mentor, kuna kitu alikuwa anafanya. Pia mimi napenda jokes sana. Ningeanza kuongea na ananikumbusha, unajua ni reverend. Sasa ukianza kuangalia, ukiangalia, actually hiyo part ndio nitamiss. Hiyo nitaimiss sana. Because unakuta unaanza kuongea na watoto vijana, tunakuzana, anasema unajua ni reverend. Mwanza alikuwa ananiita Mike tukioana. Akatoka akaanza kuita Baba Philo. Sasa yeye alikuwa amesahau hizo zote, anaita reverend. Sasa nilikuwa najiuliza swali hata wakati nikiongea kanisani. Kauliza watu, mna sijui kwa nini huyu mama ananiita reverend. Amebadilisha sasa si Baba Philo. Nikaona ni kama kuna kitu alikuwa ananibadilisha. So which means alikuwa my spiritual mentor. Anahakikisha you are on toes. I think Mama Bishop aliongea kwamba mtoto wa class 4 na class 8 walitafutana. Ninakumbuka tukijuana alikuwa class 7 na mimi niko form 1. Tulikaa, in fact tulikaa kwa mahusiano for 7 good years. Sijui kama inawezekana saa hii. 7 good years. Na ninaambianga hata kwa kanisa na wanasema hii haiwezekani. Tulikaa 7 good years and some of my in-laws wale wasichana wa dada zake. Unajua wakati hiyo nakumbuka simu hazikukua. Yenye unatuma SMS umeshiba na unasema hata nikikufikiria sijashiba, sijakula. Mimi sikuwa natuma hiyo. Nilikuwa naenda direct. Kwa na nikifika hata anakaa kama mwenye anijui. Nitakaa na madada zake, hata watu wengine wakafikiria madada zake ndio alikuwa my fiancés. Tutaongea na maliza narudi nyumbani. Sikukuwa nabaki kwa barabara. Ninaomba vijana, nilifurahia sana kwa ajili ya huyo mama kwa sababu vile mumesikia alikuwa na msimamo mmoja. Yeye akikwambia akikataa kitu amekataa. Hakuna vile utambadilisha. Na kama kumekukataa, hata kama wewe ni mtu akukatae, lazima utarudi chini ndio muelewane. In fact, saa ingine alikuwa anakuja, tukikuja kwa nyumba, tukitoka kanisani amenyenyekea vizuri. Tukirudi kwa nyumba ananiambia, unajua sasa hiyo uchungaji imeishia kanisani. Sasa wewe ni bwana yangu hapa. Sasa naangalia huyu mama, anashindwa, huyu mama ni mama anatafuta nini? Na wewe unataka uongee kama pastor kwa nyumba. Kumbe nikagundua hakuna uchungaji kwa nyumba. Yeye anataka ukuwe bwana yake. So ninafurahia sana kwa sababu wakati mwingine ningekasirika, lakini nikikaa chini naona huyu mama iko kitu anaongea ambayo ni ya umuhimu sana. So ninataka niseme nini? Mengi ninaweza ongea, yale ambayo tunaweza ongea hayatabadilisha chochote. Lakini cha umuhimu ni kwamba alikuwa na msimamo, na msimamo wake hata kwa Mungu ulikuwa dhabiti. Yeye hakukuwa mtu mtaongea hivi na anabadilisha vile. Akikwambia kitu amekuambia vile wengine wamesema. Kama una shida na unamwendea, ikiwa hata kuambia saa hiyo, atakwambia ngoja tutaona. Na wakati baadaye unaona na kukumbusha. Kitu moja yenye nilikuwa nimemchukua kama kompyuta yangu.
Because yeye ukimwambia kitu hata sahau. Mimi nakuanga kama warthog. Inagongwa hapa, next time imesahau. Sasa yeye atakukumbusha. Kama umesahau atakukumbusha. So ninataka niseme na safari yake ameichapa, amemaliza duniani. Wacha aende, sisi zote pia safari yetu inakuja na tujiulize tutakuwa wapi. Najua si rahisi. Na ukweli ni kwamba kwa sababu huyu ni saa ingine namuita ndugu yangu. Huyu kijana huyu ndio nimekaa na yeye sana. Naitanga yeye ndugu yangu. Yeye kama angekuwa sijui ingekuwaje, because nilichanganyikiwa vile mtu alisema. Maana sikutarajia mtu mmetembea na yeye haja complain kichwa, haja complain hata usiku mmelala kitanda moja. Asubuhi yeye ndiye alikuwa kwanza kuamuka. Na kawaida yetu mwenye anatangulia anaomba, yeye ndiye alitangulia kuomba. Akatoka nje, akaosha sahani, sufuria, akaingiza ndani nikimuona tukiwa na huyu ndugu. Wakati tulimaliza, mimi kutoka nje kidogo kurudi kwa nyumba, ninapotoka nje ninasikia sauti ambayo haikuwa ya kawaida. Na wazo ikakuwa kwamba ilikuwa inatokea huku chini. Nikafikiria kijana vile amefuga nguruwe inajinyonga. So nikakimbia kusikia sauti kusonga karibu inatokea kwa choo. Na nilipofungua mlango, bahati mzuri hakuwa amefunga. Nikakuta vile alikuwa ameenda akichuchumaa kwa ajili ya kwenda haja, ndiye alikuwa na kichwa ameegemeza kwa ukuta. Hivyo nikamuita kijana, tukambeba, tukatoa nje. Tulijaribu first aid yenye tunaweza. Within, I think it took us around 10 minutes. Na tukaona ya kwamba huyu hatuoni akirudisha fahamu. Tukaamua kukimbia Tanaka. Tulipofika on arrival wanatuambia huyu alikufa kitambo. So nataka niseme hivi, labda kifo yake Mungu hakutaka ateseke. Ni chungu, lakini Mungu labda hakutaka ateseke. Maana nakumbuka nikiwa na mama mzazi wa kunizaa, alivunjika hii mfupa ya hip bone. Huyu mama tulikuwa tunashika na yeye, tunampanguza, tunaosha. That one I think ni kitu yenye nilistudy na nilisoma kwake na nikaona hakuna mwanamke ambaye kama wako ni wachache. Tulikuwa anampanguza, anatoa kama ameenda kinyesi, anampanguza, tunasaidiana, tunamfunga pambas, tunambadilisha, anamuogesha, ambayo si rahisi. Hiyo kazi si rahisi. I think ilikuwa mwezi wa December or January, akakuja akaaga mwezi wa 6 for 6 good months. Sio rahisi, na niliona ilikuwa ni kitu ambayo nilijifundisha kwake. Kwa hivyo mi nataka kuambia bade mimi niko kile labda inaweza kuwa ngumu, sijaona yule msichana mwenye atamachi yeye.
Mheshimiwa, mama alikuwa mlipa ushuru kwa kaunti yetu ya Busia na alikuwa hajawahi kosa kwa miaka ambayo namjua. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii nisimamishe waheshimiwa wote, MCAs wote, alafu nitaalika mmoja wao ambaye atakaribisha wengine, na pia naomba besheni.
Mimi kukuja hapa sana sana sijakuja kama mheshimiwa. What has brought me here ni kwa sababu mimi na mama Medi ambaye amepumzika tuliweza kujuana na tukawa marafiki.
Usimame mahali ulipo kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, maana yeye anabaki kuwa Mungu. Hata kama tumepoteza, yeye habadiliki. Amechukua kilicho chake ambacho alipeana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo sababu hata nasi tunasema ya kwamba kwa sababu ya majonzi haya tusitoke katika uwepo wake. Ndio maana tunasema ya kwamba tunaomba uwepo wake ukaweze kwenda na sisi, ya kwamba uchungu usituondoe katika uwepo wa Bwana, ya kwamba majonzi yasituondoe katika uwepo wa Bwana, tukabaki katika ule uwepo wake, uende nasi tunaposhuka chini, ili yeye akaweze kuongezeka. Tunaomba wako uende nasi, Bwana wa majeshi, Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi Bwana, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Baba, pokea sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimama hivyo, naomba uendelee kusimama ili tuweze kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka 12. Ninaanzia katika mstari wa 16. Nitasoma kwa Kizungu na kwa uwezo wa Mungu tutaendelea kutafsiri katika lugha ya Kiswahili pia. The Bible says in the book of Luke chapter 12 from verse 16 ya kwamba, and he spake a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, what shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, this will I do. I will pull down my barns and build greater. And there will I bestow all my fruits and my goods. And I will say unto my soul, Soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be which thou hast provided? So is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God. Father, we thank you for your word. As we speak, as we hear, uwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Shangilia Yehova unapokaa chini katika uwepo wake. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana tunaposikiza neno lake kwa utukufu wa jina lake. Kwa majina mimi ninaitwa Jackton Oyugi. Mimi ni mzaliwa wa Siaya County, pahali panaitwa Bondo. Najua hiyo Bondo mnaijua sana kwa sababu kila baada ya miaka 5 kuna mtu mnataka arudi wapumzike huko, lakini hajarudi, yuko tu. Leo hii ninasimama hapa kwa mamlaka ya Alive in Christ Gospel Ministries kwa uwezo wa Yehova, chini ya askofu wetu Milton Jaga, nilete neno katika ibada ya dada wetu aliyetuaga Mediatrix, ambaye amekuwa mtumishi pamoja nasi katika kazi ya Mungu. Alive in Christ is headquartered kule Nanyuki, Laikipia County, na huko ndiko ninakaa na wenzangu wengine ambao wameketi hapa na wengine ambao ninajua kote kote wamekaa, ili tuweze kumwaga dada yetu. Kwanza kabisa, ndugu rafiki, my senior in ministry, ninaleta rambirambi zangu, pole kwa jamii yangu na Alive in Christ Nanyuki wako pamoja nawe, wanaomba ya kwamba amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
I know you are a strong guy. Sometimes you don't just know how to be strong until it is the only thing you can be able to do. Kwa hivyo neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. And that is why many times tunapokuja kwa mtu ambaye ako na huzuni, sometimes the best thing you can do is just to keep quiet. Kwa sababu hauelewi kile ambacho huyo ndugu anapitia. Ninakumbuka rafiki za Ayubu 3 katika Ayubu 2 kuanzia 12 na 3 walipoenda katika dhiki yake, walimuona kwa umbali wakaelewa ile hali yuko. Hakuna jambo walifanya ila kuchukua vumbi na kujimwagilia na kulia na kurarua nguo zao, na Biblia inaniambia kwamba walikaa pamoja na yeye siku 7 na usiku 7 wasipotaja neno. And I know sometimes mtu akifiwa wakati huu you may want to advise, but sometimes they are not even listening. They are thinking about the life they had with the person. So brother, we can't say much, but we pray that the peace of God may be upon you and the family and the ministry. Mungu awe pamoja nawe. Asante askofu na wenzangu kunipa nafasi hii. Nataka utege masikio yako ambayo ninajua uliandamana nayo ulipokuwa ukija, kwa sababu kuna mambo ulitaka kuja kusikia. Huko kwetu kuna wengine wanasema wacha tuende tuone, wacha tuende tusikie. And it is so sad ya kwamba tangia saa 4 hadi sasa hivi ni saa 8, 4 good hours. Is that good math? Is it 4 hours from 10? Mumekuwa mkiongea, wengine wakitaja majina yao. But now you see the time you've given us. Hata wachungaji wenye wako hapa tangia huko nyuma, nimeangalia nyuma nikakuta hii tent imejaa, hata hawawezi taja jina kwa sababu you took all the time. But I'm glad that we also have 4 hours. So I expect to leave here by 6. Because we can't give you 4 hours and you give us 1 hour. Na ninataka kuambia sisi ambao tunatoka Western, 90% of the things that are spoken here, allow me to humbly say, are not very useful. I don't want to say useless, but are not very useful. Kwa sababu kuna wenye walitaja majina, hata hautakumbuka jina ya mtu mmoja ukitoka hapa. But it is good, it is part of therapy. Kuna majina mengine utasikia Wepukhulu, labda hujawahi sikia. Sasa labda utasema, "Ai, kumbe kuna jina kama hilo." Nataka kuleta neno la Mungu kwa sababu leo hii tunawanenea wale ambao wamebaki. Kwa sababu gani? Huenda kuna neno la Mungu utalisikia hapa liweze kukuelekeza kwake Yehova, ambaye siku kama ya leo, ikiwa wewe sasa umewacha nyumba yako, umewacha gari lako, umewacha fedha kwenye akaunti, wewe ni yule ukiingia manager anaambiwa, "Hey, yule jamaa amekuja." Manager anateremka chini anasema, "Oh mheshimiwa, umekuja," kwa sababu zile fedha umeweka kule, ukitoa benki itakuwa na shida. Let me tell you, a day is coming that the only thing utakuwa nayo ni hii. The only thing utakuwa nayo ni hii. Haitajalisha ulikuwa umekaa wapi, unaendesha gari aina gani, umekaa katika nyumba aina gani, utakuwa umenyamazia hapa hivi. Lakini kwa wale ambao wanaliamini neno hili ambalo tunaambiwa ya kwamba he was there from the beginning, na kila kitu kilichomo kinachoonekana na kisichoonekana kiliumbwa na yeye. Let me tell you, a day is coming that death will die. Siku inakuja hata kifo kitakufa, kwa sababu Biblia inaniambia, Paulo akiongea na Wakorintho 1:15 kuanzia 53 kule, ya kwamba itafika wakati tutauliza kifo, where is your victory? Kwa sababu gani? Death will have been consumed by the glory of God. Wale ambao walimwamini Bwana kupitia neno lake, tarumbeta litalia. Oh, siku hiyo nakuambia kutakuwa na sauti kuu, kwa sababu, oh, let me tell you, graves will give up the souls therein. Na hapo ndio watu watagundua kumbe injili haikuwa story ya jaba, kumbe injili haikuwa ni kutafuta pesa, kumbe injili haikuwa ni biashara, lakini it will be too late. So ukipata nafasi kama hii, tega masikio, ukiwa na mawili tega yote. Huenda kuna jambo utalipata hapa, and therefore you can have hope. You can have hope. Because I tell you, a time is coming. The message that people forget, ujumbe ule watu Wanapoteza ujumbe ule, watu wanasahau mtu akifa, wakijitayarisha kumzika. The message that God is sending to you and I is that a day is coming, wewe pia utakuwa hapa ukitengeneza suti yako, ukitengeneza nguo yako, ukienda kwa kata pale. The greatest message yenye Mungu anakutumia wakati unakuja pahali kama hapa, ya kwamba mwili huo venye alivyoiumba itafika hapa. Oh, great, small, big, young, old. A day is coming. Mimi kuna siku watu watanizingira hivi nikiwa mwili iko hapa na nafsi haiko. That is the message. Kila wakati nikipita pahali masanduku inauzwa, nikiwa na jamii yangu, ninaambia mke wangu, my dear, nataka uangalie hizi vitu. Siku inakuja, mimi au wewe, kuna mmoja atatangulia kwenda kuchagulia mwingine. So I want you to prepare your soul. I don't know whether it will be me or be you, lakini tembea ukijua siku itafika, wewe ambaye umekaa hapa, mimi nikiwemo, utakuja kutengenezewa hii kitu, kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kukaa na watu tena. Ukianza kukaa na watu tena, utatupwa nje, kwa sababu utagundua you are very perishable. Hallelujah. Kuna maswali nataka kukuuliza, na mimi pia ninajiuliza. If you talk about success, what does it look like? If you talk about your desire and your prayer, ukiangalia ya kwamba mimi kweli kuna kitu ninaomba Mungu, ukinitendea hii nitafurahia. What does that thing look like? Inakaa aje? What is it that brings you peace of mind? Ni nini inakuletea amani? Ni nini ikiondolewa kwako? Ni nini ukisaidiwa nacho? Ni nini ukipewa? Ni nini ukipata utasikia sasa maisha yako iko sawa, uko sorted? Kila mtu amekaa hapa, kuna ombi yenye ako nayo, isn't it? Yes, I know. Kuna kila mtu amekaa hapa anaomba. Kuna mzazi anaombea mtoto, kuna mtoto anaombea future yake, kuna mama anaombea jamii yake. If what you are praying for is given, what will it look like? Maisha itakaa aje? Itakaa sawa, sivyo? Kama ni magonjwa umeponywa, utakuwa sawa, utasema Mungu umenitendea. Uko na mtoto umesomesha, unamtafutia kazi, unaona akioa anakuwa na jamii mzuri, punde si punde anakuja na mke. Mwaka ujao amenunua gari, anaingia nayo, mzazi anasema nimebarikiwa. What does that success look like for you? Na ninataka unisaidie kuhesabu. Nataka unisaidie. Haya, unatafuta kazi, umepata. Umepata kazi, umepata fedha, ehe, next. Umekuwa tajiri, umejenga, ehe, next. Ehe, tumekula vizuri, tumelala vizuri, wewe ni mgonjwa umepona, next. Kama mwisho wa hiyo hesabu inaishia hapa, then you need to listen to me. Because I know hata ufanye hesabu aje ya kila kitu, ya kila jambo, all things are added together, kwa mwili huu inaishia wapi? Hapa. If you have a different answer, come and test me. Come and show me. Come and show me. Kama uko na, even if you live 900, 100,000 years, hata huyu dada tumuite saa hii by the grace of God amke, mwishowe atarudi wapi? Hapa. Never forget. Kwa sababu gani? Mwili huu ulivyoumbwa, Biblia inaniambia ni nini? Ni mchanga. Mchanga inarudi wapi? Kwa mchanga. Rich or poor, kwa mchanga. Big or small, kwa mchanga. Black or red or yellow, wapi? Mchanga. Unavaa suti kila siku, unabadilisha, wapi mwisho? Hapa. Never should you forget that the end of all things on this body is where? Hapa. Hata mimi ninaongea hapa, itafika siku mtasikia, oh, yule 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 ndiye amelala hapa. If you can count that success kwa mwili huu, kwa uzima huu ambao tuko nao, Na uniambie hautapitia hapa. Maybe wewe si binadamu, wewe ni pepo. Lakini kama hiyo yote unahesabu inafikia hapa, you need to listen to me. I am also listening to myself. Kwa sababu kama kuna kitu binadamu amehakikishiwa kwa mwili hii ni wapi? I know that is not very good news. Kuna kijana wangu nimewambia hiyo tabia nikiwa na yeye nikimwonyesha anasema, "Hey baba, wewe unanipea stress. Mimi hiyo kama kuna kitu inanipea stress ni kifo." Kamwambia, I can assure you, you like it or not, death is a must. Kwa sababu gani? Mwili huu is called the perishable. The perishable cannot inherit the imperishable. Yani kinachooza haiwezi kurithi kile ambacho hakifanyi nini? Hakiozi. This body can go nowhere except here. Kumbuka hiyo. Na hivyo ndivyo unaposoma Zaburi 90. Zaburi hiyo, unajua kuna wengine wetu tunaamini kwamba zaburi zote zimeandikwa na nani? Na Daudi. Zaburi hiyo ni ya Musa. If you read 90:12 anasema, teach me to number my days so that I can apply my life in wisdom. Wakati utajua ya kwamba your days are numbered, you will apply your life in wisdom. Sababu ambayo inafanya watu hawaweki maisha yao kwa hekima na kwa njia zile ambazo Mungu anataka ni kwa sababu hawajajifunza kuhesabu siku zao. Everybody wants to live long. Everybody. Can I tell you the reason why? Hiyo ndio sababu umejenga nyumba ya mawe. Kwa sababu the desire is to keep living long. Yes, hiyo ndio, that is the desire of everyone. Kila mtu anataka kuishi longer. But the bad news is that it is not possible. God himself demonstrated akija katika mwili huu, akademonstrate ya kwamba yeye pia afe. Ndio ujue mimi na wewe, wewe ndio mwana wa nani? But now we have been given hope beyond the grave. And that is why you need to listen to me. If you listen to me, you will learn to number your days. Numbering your days means kama wewe ni mama, utakaa na hekima. Kama wewe ni mzee, utakaa na hekima. You will treat people differently. Ukijua sisi sote ni mchanga ndani ya mchanga. Ni venye tu mchanga moja imevaa nguo tofauti, mchanga moja imeokota kwa soko, mchanga ingine imeenda kwa fundi, mchanga ingine imechagua kwa kioo, mchanga ingine yake imekuja na ndege, mchanga juu ya mchanga imevaa nguo tofauti. Na hii ndio sababu tunachukua nafasi kama hii tukiomboleza na kufariji ndugu ambao wamebaki, ili tuendelee kukumbuka ya kwamba, let me tell you, death is so painful. So painful. But it is a painful reality. Mtu huyu, when he was successful, the end game, that is the title of my message. What is your end game? Mwisho wa mchezo wako ni gani? Mwisho wa mbio yako ni gani? End game inatumika sana kwa wale ambao wanacheza mchezo unaitwa chess. Kuna wenye wanacheza, unaona ako na kings, ako na queen, anakucherenga na kucherenga mpaka anabaki na moja mwishowe. Kumbe anajua his or her end game. Mimi nataka kukuuliza, katika matanga haya ambayo ni machungu sana, ambayo huyu ndugu anaomboleza pamoja na jamii yake, akisema amempoteza yule ambaye anampenda, what is your end game? Because the time is coming, brother, sister, kama haukujipanga vizuri, mchanga ukisharudi kwa mchanga, yule ambaye amerudi anangojea moto wa milele. I know siku hizi watu wamezoea, oh, I have come to declare to you before this year ends, container itatoka China. Container itoke China na hata omena hujui kuuza. Container itoke China ikufanyie na hata omena hujauza. Hizo ndio unaona watu wanashika kiti, I decree and declare. They are declaring unto you unto death. Lakini sisi tumeleta uhai na uzima wa milele. Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ambaye anasema msiogope yule ambaye anaweza kuua lakini hana uwezo wa kupeleka katika uzima ama kuzimu.
Tunaogopa wale ambao wakiua inaisha hivyo. But I want to tell you, when you count and you number your days, utajua kumbe hii maisha, even if you live 100 years, hii mwili lazima itarudi kwa mchanga. But then there is hope in Jesus Christ. Kwa wale ambao wamemwamini na wakamjua, let me tell you, a day is coming that the world will be at a standstill. Bwana wa majeshi atakuwa amewachiliwa kutoka katika utukufu wa Mungu. Let me tell you, all shall see him. Hata wale ambao walimkataa. How glad and happy will you and I be if we keep the faith, if we keep the faith ya kwamba sasa nothing will matter. Only the faith in Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba for God so loved the world. But John akikuja, must be First John 2 from 15, anasema do not love. Kwani wewe ugutuki? Mwenye anasema alipenda ulimwengu, yeye anakuambia usipe? Kwa sababu unajua you don't belong here. Wewe si mtu wa hapa. For us we found a city not built by the hands of men. Ile mji tumepata binadamu hawezi kuijenga. Haleluya. Ndio mimi sishtuki. Ati sasa unanibeba, mimi ni mchungaji, umenibeba na Prado yako, unaona umenisaidia. Mimi ndio nimekusaidia. Mimi ndio nimeleta utukufu kwa gari lako lenye imejaa mpango wa kando asubuhi na jioni. Sasa ukinibeba mimi ndio nimekusaidia. Nimekuletea utukufu. Ati nikikuja kwako umenipikia chini unasema hawa wachungaji tunawasaidia. Mimi ndio nimekusaidia. Mimi ndio nimekuja kuacha baraka kwa. Now, kuna mmoja tu ambaye sasa ukitaka kuacha kupenda ulimwengu anasema I have overcome the world. In me you will have peace. In who? In me, in Christ Jesus. Anasema it is only in me. Why? I have overcome the world. So ili usipende ulimwengu, lazima uingie ndani ya yule ambaye ameshinda nini? Ulimwengu. Because in him you will find peace. Lakini sisi tunafikiria ati mimi nikimaliza kusomesha watoto wangu nitakuwa na amani jameni. Nimekuwa na loans hata haijaisha. Itakufuata hapa bwana. Kama unafikiria ati hiyo ndio msaada, itakufuata. Get to the one mwenye anasema I have overcome. Yaani mimi ndio nimeshinda nini? Ulimwengu. Hii ulimwengu unang'ang'ana nayo, mimi nimefanya nini? Nimeushinda. Kuja ndani mwangu. Ukifuata maneno yangu, nitaenda kwa Baba, nitamleta kwako, tufanye makao na nani? Na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. So the only one who has overcome the world, sio hawa tunawajua, sio hawa wenye uko na hope ati huyu akiingia. Wanasiasa ambao mko hapa, I'm not talking about you, I'm talking about those ones who didn't come. Let me ask you, hawa wenye wanatafuta cheo, akitafuta si anaweza kuja kwako ndugu, mpaka upike uji mkule pamoja, alafu anapost kwa social media unasema huyu ndio mtu wa jaribu hiyo, kama ashaingia you will be a security risk. Si ugutuke bwana. Akitafuta wewe, you are not a security risk. Hata unaweza msimamisha kwa barabara umwambie ndugu, akusalimie na mkono. Jaribu mbele ya gari yake, hata kutupwa mbali utatupwa. Kwa sababu gani? It is not about you. It is not about you, it's about them. Lakini kuna wengine wazuri, maybe hawa wamekaa hapa ni wazuri, ndio sababu wamekuja. They think about other people. But I want to tell you, ukitaka kupata yule ambaye will never let you down, is only one. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatawahi badilishwa, hauwezi kumbadilisha. East, west, north, south, east, wherever. Yeye ndiye wa pekee ambaye anasema all power and authority has been given unto me. Anasema ya kwamba mimi ndio sasa nimepewa uwezo na mamlaka yote. In me you will find what? Peace. Sio ati hii boma nitakuwa tu na amani huyu mama akienda. Hii boma nitakuwa tu na amani huyu mtoto akibadilika. Hapana, in me you will find what? Peace. Ndani yangu. Kwa sababu gani?
Mimi nimeshinda nini? Ulimwengu. The last verse that I want to refer you to ni Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Inasema, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Yaani mchanga itarudi kwa mchanga kwenye lito, lakini nafsi itarudi kwa Mungu ambaye alipea. Now haiendi hivyo. Yesu mwana wa Mungu anasema, I'm the way, the truth and the life. No one goes to the Father except by me. So anarekebisha. He is amending what Solomon is saying in Ecclesiastes chapter 12 ya kwamba the soul will go back to the Father. Sasa Yesu anasimama hapo katikati anasema ndiyo, nakubaliana na neno hili, lakini mimi ndio sasa nimeinuliwa ya kwamba mimi ukitaka kumuona Baba lazima upitie wapi? Kwangu. Inuka juu. Ona venye unaniangalia, uko na go wife. Inuka juu. Tunataka tumkaribishe askofu who is going to take over the service. Lakini nataka, I want to warn you and I warn myself ya kwamba hakuna njia ingine, hakuna. I'm so thankful ndugu yangu, you are very strong, you have encouraged me. Imani umeonyesha pamoja na jamii yako. Kushtuka ni kawaida. Let me tell you, watu wanasifu Job ati uwe kama Ayubu. Ni rahisi ikifanyika kwa mtu mwingine. Ndio unaweza toa mdomo mrefu. Sema oh ndugu, pata kuwa tuna kuwa just have faith. Kama haijakugonga vizuri. Ikikugonga, Ayubu ilifika wakati nasema ilaaniwe ile siku hata mimba yangu ilifanywa nini? Let me tell you, it will reach a point that in Kizungu we say kagna gagna. When things are kagna gagna. When things are terrible. Kama now you look left, you look right, hauoni nini? Msaada. Unajaribu hata kuenda bank upige signature, mkono haiwezi. We are not threatening anyone. We are saying the truth. Ya kwamba siku itafika ukikaribia na hapa. Biblia inaniambia kwamba utaangalia nyuma na useme I don't enjoy life anymore. Lakini yule aliyekupa huo uhai iliyoharibiwa na shetani anasema I am here. Ule uhai ulirejesha, ninaweza kufanya nini? Kurejesha. Inua mkono wako juu, mwambie Mungu asante kwa kunikumbusha. Inua tu, even if you don't want, hata kama umekasirika inua tu. Inua tu. Sema tu Bwana, ninakubali ya kwamba wewe ndiwe wa pekee ambaye anaweza kunirejeshea uhai kupitia mwanao wa pekee wa Yesu Kristo. Kama nilisahau, teach me to number my days. Reverend Joseph, niletee askofu tafadhali. Na hiyo mkono venye umeinua hivi, piga makofi askofu anapokuja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuwahudumia. Ikiwa kuna kitu ambacho nimesema ambayo nimekukwaza, I don't apologize. Thank you. God bless you.
God bless you, sir. Hallelujah, hallelujah. Sawa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hebu msalimie mwenzako, muulize kama amepata chochote. Bwana apewe sifa. So hawa ni wazazi wangu. Na hatujakuja kwa sababu ya wao. Nimesema kwa sababu ya watu wa net wamechelewa, nikasema hawa wakuje. Niko na mama mzazi aliyenizaa na mama ambaye pia wako pamoja na yeye ni mama yangu, alafu hawa wawili ni baba zangu. So tuanzie kwa baba, tukikuja hivi kwa dakika nusu nusu, sio mambo mengi.
Kwa majina anaitwa Gilbert Ogola. Milton ni kijana wangu.
Nimeokoka zaidi ya yote, nampenda Kristo. Milton Njaga akiwa ni kijana wangu, mimi ni baba yake mdogo. Baada ya baba kuaga, sisi ndio wazazi tumebaki.
Watu wa Mungu, ni kilio tena ni kucheka. Kwa kuwa tuko na Yesu tunacheka, lakini ilikuwa kilio siku ile tulisikia Media amekufa. Huyu mtoto wangu alikuwa ni mtoto wangu, na huyo mfulana huyu alioana na Media, jamani, Mungu akusike mkono na akupe uzima. Sisi tulikuwa tunaugua hapa Busia, kutoka kwa hospitali ile kufika Tanaka. Sima ilikuwa haitoki nyumbani. Media nasonga, bwanaka anabeba, karai tunanunuliwa. Hata ukiwa umekuja na viatu visima, unaona tu sapata inaingia. Jamani, Mungu akupe heshima mfulana wangu, wewe ndio ulibakia. Na huyu Media alikuwa mtoto. Huyu ni bwana wake mkubwa wake, lakini mtoto alikuwa anatupa heshima. Hata tukienda kwao Mungachi, ile heshima tutakula tutaona kwa huyu mtoto. Kule kufurahi, akifika huku kwangu anacheka, anafurahi. Na siku hiyo akusikia amekufa, jamani, roho inasikwa na ugonjwa na inakufa. Lakini ingekuwa inasikia nini inakatika. Mimi niliona uchungu sana, niliona uchungu ukiniuma. Na mimi nashukuru Mungu ashakwenda watoto wake na mfulana wangu. Na wewe Bishop, umshike mwenzako mkono vile alikuwa anakusika, hata vile babaka alikufa, hayo mtoto alitembea, Samia alisunguka. Msike mwenzako mkono, usimwachilie. Usiwe mtu wa kukaa mbali unakula na huku mpigia simu kauliza iko vipi. Kifo kinauma. Hivi amebakia peke yake. Na mimi nilikuwa mzee, na mzee alipoondoka kwa kitanda kilikuwa kikubwa. Hata yeye akiingia nyumbani itakuwa ndefu. Na msike mkono. Mimi nashukuru Mungu, msichana wangu ashakwenda, mwenye furaha, mwenye kucheka. Na mama Sieni, jamani, mke mwenzangu, Mungu akusikilie tu. Mfulana amesema atakuwa anakaa, lakini ya kule Mungu acha atakuwa anasikilia. Na wewe usisahau mama yetu. Mama sasa ni kule ndio macho yenu. Mimi nashukuru Mungu, saa imefika kusindikiza msichana wangu, tumsindikize ndiye Yesu. Hata sisi wa kutoka Samia, nimekuachilia mtoto wangu mpendwa, mtinda mimba, olale na Yesu. Asanti. Majina naitwa Jane Njaga, mwanamke wa Uganda, lakini nimeolewa Kenya. Asante.
Haleluya. Wapigie makofi tafadhali. Haleluya. Basi hao ni wazazi wangu. Msimwache mama nyuma sana.
Ningependa kutoa shukurani zifuatazo kwa watu wanaofuata. Marafiki wote tunasema asanteni sana. Mmehusika pakubwa sana, ni kwa sababu ya kufanikisha shughuli ya siku ya leo, na huyo Mungu aliyewabariki aendelee kuwabariki. Wengine ambao walihusika sana ni IPA ICS Comrades. Hakika wamekuwa watu wa ajabu sana kwa mkutano huu, na tunasema asanteni, Bwana Mungu aendelee kuwabariki. Wengine ni wale St. Mathias alumni. Hakika Mungu na wakumbuke kwa kazi kubwa ambayo imeifanya mahali hapa. Pastors wale ambao wamekuwa karibu sana na kasisi, kanisa ambalo anaongoza Reverend Mike pia limesimama naye kabisa tangu msiba ulipotokea, na hakika wamefanya kazi kubwa sana. The Six Sisters, Bwana Mungu awabariki sana. Na hakika kwa mikutano ambazo tumekuwa nazo hapa, hawa wadada sita pamoja na waume zao wamekuwa ni watu wa ajabu sana, na unaona siku ya leo inakaa vile ilivyo ni kwa sababu wamehusika pakubwa. Majirani wote tunasema ni asante. Bwana Mungu awabariki sana kwa kila ambacho mmefanya, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mama yetu huyu anasindikizwa vizuri. Aba mwaka, aba de, Bwana Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. And specifically pia kwa Chief West Director, Madam, asante sana kwa kuwa pamoja nasi na msaada wako tumeuona umetubusu pakubwa kwa jina la Yesu. Watu wote ambao wamehusika, komiti yote, pia tunasema asante kwa Bishop, licha ya kwamba sasa you are related but umehusika pakubwa na umefanya kazi kubwa pamoja na huduma yote kwa jumla. Na zaidi ya yote pia nitashukuru ni kwa sababu ya mhubiri wa siku ya leo, Kasisi. Bwana Mungu akubariki sana. Umebariki mioyo ya watu wengi. Asanteni watumishi wa Mungu mlio kwenye tent na wenye wako huku, hakika mmehusika pakubwa kupitia changisho ambayo tumefanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia waimbaji, Bwana Mungu awabariki sana. Jana tumekuwa hapa na ibada usiku. Hawajalala hawa. Asanteni kwa kuhusika kwa hii. Ndugu yetu Bwana Joe, ubarikiwe sana. Vyombo hizi, sauti hii, wacha niwaambie kwamba hatujalipia. Ameleta, tumpigie makofi huyo ndugu yetu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunasema asanteni. Bwana Mungu awabariki sana. Haleluya. Sasa nitapeana utaratibu kwa wakati huu.
Nyota, nuru na vitu vyote viumbwavyo kwa uwezo. Sema roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Pokea sifa we Baba, Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu, unaweza. Haya, wanetu tunakuja huku hivi. Uzima wangu Yesu, wewe ni maisha yangu, wewe ndiwe mulinzi wangu Baba, wewe na wewe Yesu ni wewe Baba, wewe Yesu ni wewe Baba ni wewe Yesu ni wewe Yesu ni wewe unayeweza, unayetosha. Pigia tu Bwana makofi. Piga makofi yetu, mpigie Yesu makofi. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu, amekuweka hai mpaka leo. Tunamsifu tu, tunasema asante kwa maisha ambayo alimpa mama yetu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka nani? Wenye wanabeba Mungu tafadhali. Wa milele wa milele, alikuwepo, atakuwa leo hata na milele. Ni wewe Bwana umenikomboa kutoka kwa mikono ya adui zangu.
Baba mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye baraka, mwenye uzima mkuu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati huu ambao umefika Bwana. Tumeinulia wapendwa hawa mikono yetu kwa unyenyekevu mwingi, kwamba Bwana wa mbinguni, vile tumeinua mikono upate kuwafunika. May you cover them all round about, oh my God. Do them good and protect them against all plans of the enemy. That wherever they go, oh my Father, they may be able to see you and bless your holy name. They may trust in thee most of the every time, oh God, for their provision and their protection. May you lead them, my Father, because as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Lead this dear family, my Father, and even encompass around them as you comfort them, Holy Spirit. Do them good, O Lord. Remember your servant, Reverend Mike, plus the family, O God. Protect them, my Father, even the extended family, Bwana, ukapata kuwatia nguvu na kuwafariji. Wema wako na baraka zako ziwe pamoja na wao milele, kwamba pale kukuishia na kukutumikia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Amen.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ninaiweka imani yangu kwako Baba. Wewe ni Mungu uliye Pokea, oh. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele.
Mwanadamu aliyeumbwa na mwanamke, siku zake ni fupi na zimejaa taabu. Huja kama vile huchanua kama vile maua na mara hukatwa, hukimbia vile kama kivuli na mara hakipo tena. Kwa hivyo Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, Jehova uishie milele, siku zetu zilivyo chache Bwana, tunakuja mbele zako tukuinua na kuabudu ee Bwana. Tunajua Bwana mbinguni mavumbini tulitoka na mavumbini tutarudi ee Mungu. Kwa hivyo Bwana mbinguni tusaidie kuzihesabu siku zetu tunapotembea, tupate kuishi maisha ya hekima na kupendeza wewe. Katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wa rehema, sababu dada yetu amepumzika, tunarudisha mwili wake, mwili urudi kwa mavumbi, roho irudi kwa roho, naye tukushukuru wewe Mungu wa rehema. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu roho itarudi katika roho na mwili huu utarudi katika mwili. Bwana wa mbinguni, tunyenyekea sana tukiomba Bwana wa mbinguni kwamba utukumbushe kwamba tunarudisha mwili huu hapa na kwamba sisi pia tunafuata na tuishi maisha ya hekima na unyenyekevu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe.
Mchanga upata wale walikuwa wanaweka, kama ulikuwa unaweka mchanga weka sai.
Niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini pako. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakata, Mzigo wako ina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi aliyowekewa nayo kamwe havirudi.
Kuna maua yoyote? Kuna maua? Kuna maua?
Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pako.
Maybe ya familia. Just before we close. Kuna maua?
Bwana wangu tena Mungu ndilo chake jina.
Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu
Baba wetu Mungu wa baraka, Jehova uishie milele, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tunapoendelea Bwana wa mbinguni, amani yako tutoshe. Tunaporudi mahali popote pale, tunaomba neema yako, baraka na uzima wako uonekane Bwana. Tunakabidhi familia hii mkono mwako kwamba utaipatia amani wanapobaki katika boma hili, na wema wako utadhihirisha Bwana mbinguni kwamba unaishi pamoja na wao. Simama nao e Bwana, wapatie ujasiri kuendelea kuishi. Na Bwana, wanapoona makaburi hili Bwana, wakumbuke kwamba siku zao ni fupi, wakutegemee zaidi. Utuongoze, ulinde, utubariki. Katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru. Sasa mwende kwa amani, baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Mungu awalinde, awatie nguvu, awaongoze. Baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Naomba kwamba pia familia tuende pamoja hivi, tuende katika nyumba tuweze kuomba pamoja ombi la mwisho kwenda huko. Amani ya Yesu iwe nanyi.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.